Lakini wengi wanafahamu.
Ah.
Ya Doto yote natakiwa yaingilie huku, yatokee huku, yaende, nyinyi mfurahie.
Sasa
Doto ni mtu ambaye anapenda kuchekesha,
Yeah.
ah.
lakini na mimi nashukuru njia ile imetufanya sisi tujulikane sana kitanzania. Mimi mpaka nimefika China.
Ah.
Yani wale wa China wa pale, sio wa China, I mean wa China wa Tanzania wanaoishi pale, wote wameshaona kama vile tunafahamiana.
Ah. Ah. Ah.
Mimi siwajui kabisa.
Taarifa zako zipo.
Tangu vipi Doto amemwacha wapi?
Eh.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kimebebwa kwa ukubwa, kimetusaidia na unajua biashara lazima ina matangazo.
Ah. Sasa.
Matangazo yanahitaji fedha nyingi.
Ah.
Kwa hiyo inahitaji ningetoa mamilioni ya fedha.
Mm.
Lakini Doto kwa namna moja ametumia nguvu yake kubwa kutupeleka sisi katika jamii.
Eh.
Na nyinyi media mmekuwa watu muhimu sana.
Mm.
Nyinyi mnafanya sisi sasa tuwafikie Watanzania kwa urahisi.
Sahihi.
Lakini sio tu kuwafikia, ili watunge mkono lazima nyinyi media muungane na sisi.
Sawa sawa. Ah.
Okay, Isa.
Sawa sawa. Msanii wa Doto Magari Dogo Rema anasikika China kwa sababu ulikuwa utujibu baadhi ya vitu.
Bwana mimi ndo nimempaisha sana. Jamani sasa tuna msanii mpya.
Eh?
Sema tatizo yake msanii ana manguo makubwa tu.
Eh. Eh.
Ana manguo makubwa, tuna mpango wa kufanya sasa tumtengenezee vimodo vizuri. Lakini ni mtu ambaye naye Tanzania inaweza kumpokea.
Eh.
Na sisi ndo lengo letu najua.
Ah.
Sisi tunapenda mtu ambaye anapokuja na kitu Watanzania nao wapate kumpokea, mwisho wa siku apate riziki.
Ah. Sawa sawa.
Mwisho wa siku kila mtu anatafuta riziki.
Ah.
Unafahamu? Kwa hiyo dogo yule Doto mimi namuomba aendelee kumsupport. Hapa anamlisha sana ukoko. Da!
Kuku wengi lakini Isa. Eh?
Kuku wale wa kuzuga, kuku kidogo pale wanarudishwa. Umeona?
Eh.
Kwa hiyo amefanya kitu kizuri na jana nimeona ameperform, wamempokea.
Eh.
Yaani ukiona paka watu mashabiki wanasema tunamtaka fulani. Ni kitu kizuri sana hicho.
Eh.
Wakati Issa unapanga safari ya kuja huku, hujamwambia Doto kama unakuja huku?
Yeah.
Na kwa nini hatujamuona airport hapa?
China. Doto wakati anakuja Doto anajua. Yeah.
Wakati wewe unakuja huku, hujamwambia aje kupokea?
Unarudi eh.
Yule si mpinzani wangu tu jeuri.
Eh.
Nikimwambia hata nikimwambia asingekuja, mimi siji, wewe mshamba tu. Lakini alikosea ni muda. Mimi naambia nishafika, mimi nataka kwamba utachelewa, utaniweka sana. Lakini nadhani angekuja.
Okay.
Si ni kijana wangu yule ana shida. Unajua mimi nawaambia kitu kimoja wa Tanzania.
Ah.
Hakuna mtu anayenipenda kama Doto Magari
Ah. Okay.
Duniani.
duniani. Yaani hiyo anakaa nayo chini hivi kwenye kisogo, lakini yani mbele anaambia mshamba tu wewe, baadaye anaambia baba tunafanyaje?
Ah. Ah.
Yani kwa hiyo mbele ya media anaonyesha kama, lakini mtu ambaye tunaishi vizuri
Okay, Isa,
Ah.
kwa mapenzi makubwa.
mimi kwa upande wangu mimi ningepongeza the way ambavyo unavyo participate kazi zako, unaposhirikiana kina Doto. Tunaona the way ambavyo Dogo Rema amekuwa serious sana. Tunaona mastaa wakubwa kina Rayvanny.
Yeah.
Jana pia tumeona alivyotambulishwa na Nandy kwenye jukwaa kubwa.
Mm.
Tuambie kwa sababu una ukaribu na Doto na Dogo Rema anashinda sana ofisini kwako. Wewe nguvu yako ni ipi mpaka sasa hivi? Tutegemee nini kwako kutoka kwako? Yaani kwa Dogo Rema, yaani wewe unaweka nguvu gani kwake?
Mm.
Kwanza kitu kikubwa ni kumwombea tu, kumwombea afanye vizuri zaidi. Kuomba Watanzania waendelee kumuunga mkono kwa sababu mwisho wa siku msanii unafanya nyimbo wenye kusupport ni Watanzania, lakini hata nyinyi media msimtupe. Mwisho wa siku nyinyi ndo mna push kazi yake. Bila media iweze kuwafikia Watanzania. Sio kila Mtanzania.
Mbona unacheka Issa?
No, nisikilize. Sasa ndo nataka nionekane nacheka sasa. Kwa bila nyinyi media lazima Watanzania hawezi kupata nyimbo za Rema, lakini mwisho wa siku ajitahidi sasa.
Eh. Ah.
Ile I love you today tumeichoka bwana.
Eh. Eh. Unaona ukiwekeza fedha inarudi pale.
Hii bwana nitaiwekeza kupitia Doto.
Sio kwa msanii.
Lakini nitaiwekeza kupitia Doto. Doto nitampa Doto afu ndo ampitie.
Si ndio? Ah.
Lakini nimefurahi sana kwa mapokezi ya jana, show yake ya kwanza amefanya kitu kikubwa, lakini sio tu kitu kikubwa, hata mashabiki wamempokea kwa ukubwa sana.
Ah.
Kwa hiyo ukiona mtu anafanya vile nadhani mimi ni kitu kikubwa sana.
Sahihi. Sawa sawa. Kwa sababu umeenda China pia kwa mara ya kwanza, pengine kuna vitu ambavyo wanaosafiri watu kwenda China na kurudi hawatuambii kwa ufasaha.
Na
Labda wewe utuambie pia, na unaonaje hizi fursa za kwenda China sasa hivi Tanzania kama imekuwa rahisi na kurudi?
toka nazaliwa hapa duniani kusafiri kwa umrefu, kwa umbali wa kiasi hicho.
Mbali mrefu.
Yeah.
Issa, labda pengine watu walipenda kufahamu ulisafiri kwenda China kwa ajili ya shughuli gani? So for the first time watu wengi tuliona tu Issa Tambuu
Ah.
Niko China.
yuko yake airport na nini, lakini hatujui kama ni biashara au ulikuwa umeenda kutembea.
Eh.
Mimi kitu cha kwanza kilichonitoa Dar es Salaam kwenda China ilikuwa ni biashara.
Ah.
Okay.
Kwa sababu unajua sisi vijana tunapambana sana. Ukiona una kahela fulani ambako kamekuwa kingi hakana kazi, lazima ukatafutie kazi. Kwa hiyo nilikaa akili yangu ikaniambia nifanye nini, nikapata wazo la kufungua kiwanda cha kufanya uzalishaji wa magodoro.
Ah. Ah.
Kwa moja kwa moja kufanya research, viwanda vinapatikana China, kuanzia viwanda vyenyewe, yani vitu vyote vinavyokamilisha kiwanda, kwa sababu kuna kiwanda, kuna mashine, kuna vifaa, alafu kuna chemicals za kuzalishia hicho unachotaka kukizalisha.
Okay. Ah. Ah. Ah.
Kwa vitu vyote vikanifanya nifunge safari kutoka Dar es Salaam kwenda Guangzhou.
Okay. Ah.
Lakini pia tulipofika pale Guangzhou kuna mitaa inabidi uiende tena mikoa yani.
Ah.
Yaani kama umefika Dar es Salaam sasa
Okay.
Ah.
unasogea, unaada unakwenda Dodoma, wapi wapi, kwa kote kule.
Ah.
Tulijitahidi kufika, lakini mwisho wa siku tumekamilisha yale yote ambayo yalinipeleka. Lakini pia nikatumia kama ni fursa ya kufanya utalii.
Sasa.
Okay.
Okay.
Bwana, kule ni kuzuri, mimi si mshamba, mnajua ndio tunavyosemaga. Kwa kule ni kuzuri, wenzetu wameendelea sana, wametuacha mbali sana sana sana.
Sasa. Kwa hii ni safari yako ya kwanza Issa Tambuu ulivyosema hapo. Tangu uwe tajiri ni miaka kadhaa pia imepita huko nyuma. Kwa nini raundi hii? Watu wanasema labda Dotto Magari alikuwa akikusema sana tajiri, huwezi kusafiri kutokana na hela zako, sasa hivi umesafiri.
No, unajua mimi kazi zangu nyingi zinafanyika hapa Tanzania. Kwa sababu najihusisha na masuala ya ujenzi, najihusisha na masuala ya magari. Magari tunaagiza tu online, lakini pia nauza na furniture. Tunadili na hapa hapa Tanzania.
Sasa.
Kwa hiyo hii ndo project yangu ya kwanza ambayo inanihitaji sana niwe nasafiri sana.
Sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo kama itakwenda vile ambavyo nimepanga, Mwenyezi Mungu akijalia, na serikali yangu ikiniunga mkono, kwa hiyo mwisho wa siku nadhani itakuwa ndo safari ambayo itanihitaji mimi kila muda niwe nakwenda China, kwa sababu lazima niwe nafuata chemical, lakini pia lazima niende kuzikagua zile parts of machine, lazima uwepo uziangalie.
Okay. Ndio.
Je, ni hizi ninazozihitaji?
Sasa.
Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho kitanifanya niwe nakwenda sana China. Lakini kwa kazi zangu sasa hivi tuko tu chini ya mti tunanyoa na kunguru.
Sahihi.
Okay.
Sasa.
Sawa, bana Issa, kama alivyosema Mamen, Dotto amekuwa akiongea mara nyingi sana. Bana Issa Tambuu pesa zake lazima alale na nyoka, hawezi kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kana sehemu nyingine.
Yeye kwake akienda ni Tabora na nini. This is the first time umetoka umeenda China umerudi. Tunaomba utuambie kitu kwa ajili ya Dotto. Naomba uongee na Dotto.
Sasa unajua Dotto siku zote unajua ni mtu ambaye anajua anataka kutengeneza tu content. Na mimi nataka niwaambie tu watu wanachukua.
Okay.